Mradi wa uchimbaji wa kina cha bandari ya Tanga unaelezwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 172 hadi utakapokamilika.
Inakuwa double handling ambayo yenyewe pia inapelekea
Ziara ya naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara ni juu ya wasiwasi uliopo kwenye utekelezaji wa mradi huu.
mtumiaji wa mwisho watachoka maeneo hapa kama nafanya nini, na hiyo pia na yenyewe ndio inaweza kapelekea hata sasa zimewekezwa fedha hapa shilingi bilioni 172 kuchimba kitu kinaitwa kuongeza kina, lakini kwa taarifa nilizonazo na zilizopo ofisini, utaratibu wa ujenzi wa eneo hilo una mashaka.
Maelezo ya Waitara ni haya kwenye mradi huu.
Kwa hiyo naomba nimuelekeze mkurugenzi mkuu, ndani ya siku 14 tunataka taarifa ya kwanza, mkataba ule upitiwe, nini kilichopo kwenye mkataba aliyepewa aliyejenga hapo. La pili ni nani aliwashauri kwamba watumie fedha bilioni 172 kuondoa double handling ambaye haijaisha mpaka sasa. La tatu, hiyo kazi hiyo utathmini ufanyike ili tuone kama fedha hii imetumika vibaya au imetumika vizuri. La mwisho, nani ambaye alihusika kwenye mchakato mzima wa hiyo process, kuanzia upande wa manunuzi, kutangaza tenda, uchambuzi wa tenda, kuofa ile kazi na supervision, kwa sababu.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martin Shigela na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Bandari Tanzania Eric Hamisi wanazungumzia mradi huu.
Na namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri na Mkurugenzi Mkuu, wamekuja kukuamua pale ambapo palikuwa na utata ili kazi hii sasa ifanyike vizuri zaidi na kuleta tija. Rai yangu kwanza kwa wafanyabiashara, hakuna sababu ya kutokuwa wazalendo. Wako baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea kupitisha kwa nchi jirani na hivyo kupoteza mapato ya serikali. Mapato ya serikali sio TRA peke yake, mapato ya serikali ni pamoja na mamlaka zetu za bandari, pamoja na wafanyabiashara wengine, usafirishaji, chakula, hoteli na sehemu zingine ambazo zinahitajika, kwa maana wakija hapa watapata huduma muhimu za kibinadamu.
Haielezeki kwa mtu yeyote kwa nini mizigo iende Mombasa, lakini ukiangalia ilivyo Mombasa, hiyo mizigo tena irudi Uganda, iende DRC, wakati hii bandari yetu hapa inaweza ikapeleka hivyo tena kwa bei, kwa gharama nafuu, kwa sababu ni karibu zaidi kuliko Mombasa. Kwa hiyo pia haipendezi kuona hilo soko linachukuliwa na nchi jirani.
Mradi wa kuongeza kina cha bandari unalenga kuongeza uwezo wa bandari ya Tanga na kuwezesha meli kubwa kutia nanga na kuongeza mchango wa bandari ya Tanga kwenye pato la taifa. Mbone Heremani, Star TV, Tanga.